Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kumekucha huko mitandaoni ebana, Anko T ameweza kumjia juu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Prophet IPM. Tuliweza kuona namna ambavyo Prophet IPM katika kikao cha wanaume, namna ambavyo alikuwa anasema maneno ya mafumbo kwa Anko T, kwamba kuonesha kuna wanaume ambao wapo katika mitandao ya kijamii wanavaa kama wanawake, wanazungumza kama wanawake na bado watu wanawasapoti. Sasa Prophet IPM akawa anazungumza na wanaume, hakuna kusapoti wanaume ambao wamesha left group, hakuna kusapoti wanaume ambao wanaonekana kama mashoga. Sasa Anko T yale maneno ya Prophet IPM yakawa yamemkera, yamemuingia. Sasa akaamua kumtupia kijembe siku ya leo na kuonesha wazi, ebana, wewe Prophet hauniwezi hata kidogo. Anko T kupitia katika peji yake ya Instagram, kupitia Insta story ameamua kuandika ujumbe mrefu kumwelekea Prophet IPM kumuonesha kwamba hamuogopi. Lakini Anko T ni kaka ambaye anajiamini sana. Ana miaka 25 tu, lakini mambo ambayo amekuwa akiyafanya ebana, mpaka watu ambao wamemzidi umri wanamuogopa Anko T. Anko T ameweza kuandika ujumbe huu, nitakwenda kukusomea hapa. Ameandika, amesema, kama unataka show nitaje. Toka uanze kunifuatilia, sijui unapata saa ngapi muda wa kusoma neno la Mungu. Akaweka emoji za kucheka. Akasema, na kuumiza kichwa sana sababu wewe kwenye umri wangu haukuwa na aina ya maisha yangu. Kwa hiyo nakuelewa hasira zako zinatokea wapi. Unaweza kuona huu ujumbe moja kwa moja unamwelekea mtumishi wa Mungu huyu Prophet IPM, kwa sababu tu ameshamchokoza Anko T. Anko T akamuona mnyee, akaona sasa huyu ananizoea. Hata juzi katika live yake ya TikTok Anko T alizungumza kwamba watu wanamuita yeye ni shoga, watu wanamuita yeye ni mwanamke, lakini Anko T anakuambia hakuna shoga ambaye ana watoto wawili. Yeye Anko T anakuambia ana watoto wawili na mtoto mmoja ana miaka 8 wa kiume anaishi naye hapo nyumbani kwake, na huyo mwingine anaishi na mama yake. Sasa watu wanavyosema kwamba yeye ni shoga wanatakiwa waje na evidence, waje na uthibitisho. Lakini pia Anko T akadai kwamba huyu Prophet IPM hapati hata muda wa kusoma neno la Mungu kwa sababu muda mwingi amekuwa ni mtu wa vijembe huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunashindwa kuelewa dunia sasa inaenda wapi kwa sababu huu ugomvi ambao watu wa duniani pamoja na watu kama hivi watu wa kiroho mara nyingi sana wamekuwa wakitupiana maneno. Tuliona hata ule ugomvi wa Martha Mwaipaja na Upendo Nkone juzi juzi tu hapo wamepatanishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeweza kuona mambo mengi sana yameweza kutokea, wanarushiana maneno. Sasa sisi tunataka kujifunza kutoka kwao wale watu wa kiroho, lakini wao ndo kwanza wanaanza kubishana au kuchambana na watu ambao bado tunaweza kusema hawajajua sana mambo ya kiroho. Kama Anko T ni mtumishi ambaye tunaweza kusema angepata mtumishi mzuri wa Mungu ambaye angeweza kumpa neno moja baada ya lingine kwa utaratibu, kwa ustaarabu, nafikiri angeelewa. Lakini Anko T si yule mtu ambaye anapenda mambo yake uanze kumsema mitandaoni na akakaa kimya. Ameamua kumtolea uvivu huyo prophet, na sijui atajisikiaje endapo akishaona haya maneno ambayo Anko T ameweza kumwandikia. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.